Naitwa Erasto Gaspar Ngole. Umri wangu ni miaka 48. Ni mkazi wa mtaa wa Itulike Amani, halmashauri ya mji wa Njombe na mkoa wa Njombe. Ndugu mtangazaji, mimi nimeanza kufanya kazi za kujitegemea miaka yapata 28 iliyopita, na kwa mara ya kwanza nilikuwa najishughulisha na kilimo mbalimbali yakiwemo mahindi, viazi, mboga mboga na mazao mengine. Lakini mwaka 1900 na mwaka 2017, mwaka 2007 nilipata taarifa za kilimo cha parachichi kutoka kwenye makampuni mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanya kazi za usaidizi kwa wakulima katika mkoa wetu wa Njombe, na taarifa ambayo ilinivutia ilikuwa ni taarifa ya zao la parachichi, zao ambalo kwa maelezo yao ya wakati ule walionyesha kabisa zao hili lina soko nje na ndani ya nchi, na wakaweza kutukonvinsi tuweze kuingia kwenye kilimo. Nikafanya research, nikafanya udadisi, nikawapitia wakulima wadogo wadogo hususan katika mikoa ya Mbeya, nikaenda Arusha kufuatilia habari za parachichi, na kwenyewe wakanieleza kwamba zao la parachichi kwenye maeneo yao linafanya vizuri. Hii ilikuwa mwaka 2007. Ndugu mtangazaji, 2007 2008 ni mwaka ambao nilikuwa najipanga kuanza kilimo. Kwa hiyo rasmi kilimo hiki nimeanza mwaka 2009. Ndipo nilipoanza kupanda matunda ya mwanzo mwaka 2009. Na tukitoka hapa nasari tutakwenda shambani, nitawaonesheni shamba la mwanzo kabisa ambalo nilianzia kupanda. Kwa nini niliamua kuingia kwa nguvu kwenye kilimo cha parachichi? Niliamua kuingia kwa nguvu kwenye kilimo cha parachichi kwa sababu nimeshaeleza mazao mengine yote nilikuwa nimejaribu: mboga mboga, viazi, mahindi na mazao mengine yanayotuzunguka nilikuwa nimeshajaribu. Lakini pia nishawahi kugema ulanzi. Nilikuwa mgema ulanzi na gema ulanzi kwenda kuuza huko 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 wanakonunua. Baada ya kuona ni mateso, hatujafanikiwa kwa muda mrefu, basi nikaamua sasa kujitupa moja kwa moja kwenye kilimo cha parachichi mwaka 2009. Kwa mara ya kwanza mwaka 2013 nimeanza kuvuna parachichi. Na nimeanza kuvuna maparachichi, tulikuwa tunawaiuzia kampuni moja ilikuwa inaitwa Rungu Avocado Company, yenyewe iko hapo Mbeya. Na tulianza kuuza kwa mwaka ule kilo moja ya parachichi tuliuza kwa shilingi 380. Lakini nafurahi kukueleza kwamba mwaka huu wa 2019 kwenda 20 kilo moja tuliuza kati ya shilingi 1500 mpaka 1700. Matumaini yetu ni kwamba mwaka huu 2020 tunaweza tukauza shilingi 2000 na kwenda mbele.
Na baada ya kuwa umefanya research, utafiti, gundua kwamba parachichi ni zao ambalo unastahili kulifanya ama kuingia kwenye kilimo cha parachichi rasmi. Kuna changamoto ambazo ulikumbana nazo awali wakati unaingia kwenye mradi huu wa parachichi, ili kijana mwenzetu aweze kutambua na yeye pia anapokuwa anahitaji kupiga hatua ajue kwamba bwana Mr. Ngole alipita hapa, so hizi ni changamoto. So wewe ulikutana na changamoto zipi wakati umeanza kuingia kwenye zao la parachichi rasmi?
Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo ilikuwa mtaji. Mwaka huo nilikuwa sina, wakati napata taarifa za kilimo cha parachichi, nilikuwa sina fedha kabisa. Mfukoni sikuwa na fedha hata shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza huo mwaka 2008 nilipokuwa sasa naanza kujipanga, mbegu za parachichi katika mkoa wetu zilikuwa zinachezewa, kwamba yale makoko ambayo yanatumika kuzalisha maparachichi kilikuwa sio kitu cha thamani. Kwa hiyo mimi kwa sababu watu walikuwa hawajui kama mbegu za parachichi zina thamani, mimi nilikwenda sokoni kwenye dampo ambako watu walikuwa wakitumia parachichi wanarusha mambegu huko. Mimi nilikwenda kuokota debe zisizopungua 20. Na watu wa Njombe kwa mwaka ule waliniona kama kichaa kwa sababu nilikwenda kwenye dampo, nimepata taarifa ya maparachichi. Mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakijua, lakini waliokuwa wananitazama walikuwa wanajua mwenzetu amechanganyikiwa. Nilifanikiwa kuokota debe 20 kwenye dampo, lakini nikaenda kutafuta taksi angalau ni kodi kwa shilingi 5,000 kutoka mjini ilete yale makoko nyumbani.
Taksi zilikataa kwa sababu ule ni uchafu ambao unatoa harufu na uko jalalani. Basi ikabidi nirudi nyumbani, nikachukua kibaiskeli nikakokota yale mapeke kutoka mjini, nilikwenda trip tatu nikaleta hapa nyumbani, na sasa ndio shamba kubwa ambalo kwa mwaka linanipa fedha zaidi ya milioni 60 zinatoka kwenye hayo makoko.